Kwa sasa tunaelekea katika kaunti ya Trans Nzoia, kwani tumedokezewa kwamba mashirika ya kutetea haki za binadamu katika kaunti hiyo yanalalamikia ongezeko la visa vya dhulma dhidi ya wanaume, huku yakiitaka idara ya polisi kuongeza maafisa wa kushughulikia visa hivyo. Tuungane na mwanahabari wetu Collins Shitiabai atueleze ni kipi haswa ambacho kinawatia hofu na uoga wanaume katika kaunti hiyo. Shitiabai, mara nyingi na si jambo la kufurahia ama la kulipigia debe, tumekuwa tukiona visa vingi vya dhulma dhidi ya wanawake, lakini iweje leo katika kaunti ya Trans Nzoia wanaume ndio ambao wanahofia maisha yao, wengi wakisema kwamba wanadhulumiwa?
Mwanahamisi, hapa katika kaunti ya Trans Nzoia ni visa ambavyo vimetia fora sana katika siku za hivi majuzi, kwani hapo jana tuliweza kupata ripoti kwamba kuna mwanaume mmoja ambaye aliweza kumwagiliwa mafuta na kisha kuteketezwa na mkewe na amelazwa katika hospitali ya Cherengani. Tulipofika katika hospitali hiyo kujaribu kuzungumza naye ilikuwaje, akasema hapana, hapa nikianza kuzungumza labda nitajitia aibu kwa mke wangu kunifanyia mambo kama haya. Japo mashirika ya kijamii katika kaunti ya Trans Nzoia yanasema kwamba lazima idara ya polisi katika eneo hili iweze kuhakikisha kwamba inaunda kitengo maalum pia cha kuwasaidia wale wanaume ambao wamedhulumiwa katika dhuluma za kinyumbani. Wanaume pia hawako tayari kuripoti visa hivyo ndiposa waweze kusaidiwa kwa haraka. Na hapa ninaye Kefa Were, ni mmoja wa mashirika ya kijamii. Ni kwa nini wanaume hawajajitokeza kimasomaso ili kuripoti visa hivi na ili hali wanaumia?
Kwa kweli visa vya dhuluma za nyumbani hasa kwa wanaume kuweza kudhulumiwa na wake zao katika kaunti yetu ya Trans Nzoia vimekithiri mno, viko vingi na ni jambo la kufunja moyo na ni jambo la kutamausha. Ya pili ni jambo la aibu hasa kwa mwanaume ambaye anaonekana kwamba yeye ndiye kinga ama usalama wa mke na watoto unategemea mwanaume katika nyumba yoyote. Mwanaume kujitokeza wasiwasi na kusema kwamba amepikwa si wanaume wengi, ingawa sisi kama watetezi wa haki za kibinadamu mwaka huu pekee tumepokea visa 6 vya wanaume ambao wamedhulumiwa, kupikwa na hata nyeti zao kushikwa na kufutwa na wake zao, lakini wengi wao ni waoga kuongea wasiwasi kwa sababu wanaogopa jamii. Kitu ya pili, wanaogopa aibu mtaani, na pia wanaona kwamba huenda jamii ama ukoo wao wataona kwamba wametiwa aibu. Kwa kweli visa hivi ni vingi. Ningeweza kutoa ushauri kwamba kwa wanaume ambao wanadhulumiwa nyumbani na wake zao waweze kujitokeza waziwazi bila kuwa na uoga, ili visa hivyo tukaweze kuvishughulikia. Kwa sababu ukiona wanawake ambao wamedhulumiwa na wanaume mara nyingi wamejitokeza, na wanaume wengi wameshikwa, wengine wako gerezani wamefungwa kwa sababu ya kudhulumu wake zao. Na wanaume ni waoga, hawataki kuona kwamba mkewe anaweza kupelekwa kwa chief ama apelekwe kwa polisi ama apeleke mahali pengine. Unless tuwe na kitengo maalum ambacho kitashughulikia tu wanaume kwa sababu wanaogopa aibu, kiweze kuwashughulikia wasiendelee kudhulumiwa. Kwa sababu tumeona wanaume wengi wakiamua hata kuweza kuua jamii zao kwa sababu ya aibu kama hizi, na wengine wamejitoa maisha yao. Hatungependa kuona kwamba mambo kama yakiendelea, mwanaume ambaye ana mke na watoto amedhulumiwa na bibi, amepikwa na kumwagiwa mafuta, na mpaka sasa ngali na aibu ya kuongea.
Kama nyinyi mashirika ya kijamii, je, polisi wanashughulikia visa hivi vya wanaume kudhulumiwa kikamilifu ama pia polisi wanatelekeza visa hivi?
Kwa kweli visa vingi ambavyo wanaume wamedhulumiwa na kuja kwa polisi kuripoti, mara nyingi wanachekelewa hapa polisi. Mwanaume akisema nimepikwa na bibi, unaona maaskari wanakuchekelea kwamba ulikuwa wapi, ulipikwaje, fanya vile ulivyofanya. Wanaume wanaogopa kwenda hata kwa polisi kwa sababu ya hii aibu na kuchekelewa. Hatujawahi kuona kwamba ni vichache kati ya hizo 6 ni kama mmoja imewahi shughulikiwa. Mmoja ambaye ni ya hivi punde ni kwamba mwanaume ambaye amedhulumiwa kwamba amekuja hapa na akashindwa hata kuleta mashahidi waweze kurekodi kwa polisi. Polisi wanasema leta mashahidi. Mwanamke amekupika usiku, amekumwagia maji usiku, umeshikwa nyeti usiku, ni shahidi gani aliona ukifutwa? Sasa inakuwa ni jambo la aibu hata wanaume kuja kuleta ripoti kama hizi. Asante.
Ni Kefa Were ambaye ni mmojawapo wa mashirika ya kijamii katika kaunti ya Trans Nzoia anasema kwamba licha ya polisi pia kuweka sheria ama kutilia mkazo wale ambao wamedhulumiwa waweze kujitokeza, wanaume wengi wameogopa kujitokeza kwa sababu ya aibu.